Wangu. Ah. Naweza kuwa umeenda wapi? Baby. Mke wangu. Wewe, mimi nakuita na kwako unajifanya una swali, sio? Una swali nini? Yaani sasa sio? Wewe ndio unajifanya unamtetea hapa, sio? Wewe ndio unajifanya unamtetea hapa, sio? Ni wewe unajifanya unamtetea hapa, sio? Wewe usiwahi rudi hapa tena, enda ukiendaga. Yaani mimi namdiscipline mke wangu alafu unakuja unamtetea hapa. Kukumbavu wewe.
Mwenzangu, sasa hizi ndio zimebaki ndio unaniitia jamani rafiki.
Na
Nzuri nzuri zote zimeshaenda.
Huoni ni kitu nzuri.
Sasa hivi
Hebu angalia hii.
Sasa ona kama iko fit.
Nzuri kweli kweli.
Sasa nzuri nzuri hata
Imagine hata ndo zimeingia mami. Vitu nzuri nzuri, mashaallah.
Yenyewe ni nzuri.
Hebu angalia hii.
Kwanza inakufahamu unaonaje? Acha nione.
Hebu angalia hii Diana vile itakutosha tena vizuri mashaallah.
Sawa.
Unaiona?
Inapendeza.
Yaani ni dress.
Haya, hey, sisemi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naona kazi inaendelea, nimekuja. Mzigo mwingine ndio huo sasa. Haya, tuongee biashara dada yangu.
Ah, mzigo gani? Hebu tuione basi.
Hii kitu, hii ni mtumba bwana, imetoka ng'ambo. Angalia dada yangu mzigo.
Nzuri.
Ni smart.
Kaka, mwanzo nakaa hizi zishavaliwa na watu ndio unaletea hapa shosti yangu bwana. Ah, hata vitu mpya mpya bwana.
Wewe bwana, wewe shughulika na hii ya kwako bwana. Hii biashara dadangu, wewe niachane. Mimi ndio bosi wangu anamleteaga mali safi hapa na anazichukuaga tunafanya biashara. Wewe chagua hizo zako bwana unazoziona hizo.
Haya.
Ehe. Naona si mbaya vile. Leo nataka pesa ngapi nikupatie? Lakini kuna zenye ambazo kwamba sizichukui kama hii. Hii utarudi naye nyumbani.
Hata ina shida. Sasa hii unanipa huu mtandio. Sasa mimi nitakupa kama wewe nyongeza, hata shida. Hapa hata mjukuu wetu avae vae. Unasemaje bosi wangu?
Ni sawa, bei ni ngapi sasa tumalizane?
Ah, sinaga bei kubwa sana. Wewe naangalia hata shilingi 2500 tu inanitosha.
Ah, 2500. Ah, baba. Hapa mimi naona nakupa tu 200 peke yake.
Kutoka kwenye 2500 bosi wangu mpaka kwenye 200. Lakini sawa, sio mbaya. Sasa cha msingi wewe ndio, kwa sababu tunafanyaga biashara siku nyingi sana, niko mimi na wewe bosi wangu. Usiwe na wasiwasi, au sio? Au unasemaje?
Ndio hivyo.
Haya basi.
Nasema nini tena?
Hizo vitu ziko sawa. Si kwamba vitu vya mtumba hivi. Unajua hapa sister zetu wanapenda sana hizi katalogi kama hizi za mtumba mtumba hivi. Na waga ndo mambo mie kwa sasa hivi yanakwenda na time. Si umeona?
Sasa kupata zingine tena ndani yake.
Hamna shida. Sawa. Ah, basi kama hivyo. Wacha basi nipige pige round round zangu hizi. Alafu niangalie tutafanyaje, si ndio? Kwa hivyo sawa.
Haya, tutachekiana.
Haya. Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
Nani nilikuwa na mgeni. Kuna kitu yote mmependa? Naweza nikawauzia ama?
Kofia ya kulala na hii dress ndio imenifurahisha. Sijui utaniuzia ngapi.
Mimi hata niende rafiki. Umeniachia hizi makombo, mimi hata hizi makombo hazijanifurahisha kabisa. Ukileta mazuri niite mimi wa kwanza kuchagua.
Sawa, insha Allah next week nikileta nitakujulisha. Sasa Diana, kofia nitakuuzia, nauza shilingi 150, nguo nauza 1500. Lakini nikikupunguzia nitakufanyia 1000 nguo. Kofia nitakufanyia na shilingi 100.
Mbona nipigie bei kali hivyo na mimi ni customer wako wa kila siku? Si nipunguzie tu.
Najua mama, nimekupunguzia maidia. Basi nitakufanyia 800. Kama unaonaje?
Naona 700.
Hai, 700 umeniangusha pia.
Hey, ni macho yangu ama? Ah, leo amenipata. Waizi wako kwa hii boma, wachawi wakubwa washanibia manguo zangu hapa, waende wakaniroge. Na hizo nguo ninajua wenye wameiba. Najua nimechoka na hii boma. Nguo zinaibiwa mpya ama zenye zishavalika jamani. Nguo zangu nani ameiba hapa kwa kamba?
Na we mama, leo ni gari kwa plot kila siku kelele. Mama! Ya Halima sijui nitasema nini jamani. Hey, kuisha maneno.
Kwenda mwizi mkubwa, mchawi wewe. Unaiba nguo zangu ndio uende uniroge, unipate. Wacha kujitetea hapa, wachawi ni nyinyi hapa.
Umependa kelele.
Ushachukua umechukua mpaka na hapo kusudi mwende mkaniroge.
Mimi unaniita mchawi?
Wewe ndio mchawi mmoja mwenye najua.
Na kurogea nini? Uko na nini?
Sijui kitu ndio ninayo.
Uko na nini ya kurogwa? Uko na nini?
Kama wewe mwenyewe nguo yako ni ya kuomba, hata kama imepotea.
Ya, niliazima, sijakataa.
Unachukua unaficha kwa nyumba yako, ati ndio ati unakuja kunidanganisha hapa unalia.
Siwezi iba nguo zako, nguo za shilingi 10,000. Nguo za shilingi 10,000 utapeleka.
Enda roga na mimi pia najifunza uchawi.
Siendi, siendi.
Enda roga, mtu anaiba nguo mpya, si nguo mzee.
Hakuna kitu ya kurogwa. Hakuna kitu ya kurogwa.
Kwenda huko unachukua matasi unaenda kufanyia nini?
Siendi, ndio hiyo ishaibiwa tangu imeenda. Sijui nitasema nini.
Yako ya kuwazima, yako ya kuwazima, hizo ni zangu, jasho yangu.
Sijakataa. Imeazimwa, ni yangu, niliazima, sijakataa, niliazima.
Basi ungeenda kuroga ya huyo mwenye uliomba ndio upate manguo.
Niliazima. Afadhali hata zimepotea.
Hata vile umeiba zangu hizo unaenda kuroga hautapenda.